Katika kitabu cha Mithali, Mithali sura 21, Mithali 21 mstari ule wa 5. Mithali sura 21 mstari wa 5. Nasoma katika jina la Bwana. Mawazo ya wenye bidii huelekea utajiri tu, bali kila mwenye pupa huelekea uhitaji. Amen. Washirika, naomba tuketi. Bwana Yesu asifiwe. Basi nipende kumshukuru sana Mungu ambaye ametupa neema kuingia hemani mwake siku hii njema ambayo Bwana ameifanya, na ni sikukuu ya vijana. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu mno. Nimshukuru Mungu kwa ajili yako wewe ambaye pia Mungu amekupa kibali kuingia hekaluni mwake. Maana kufika katika ibada ni kibali na ni neema ya Mungu tu. Wapo wengi ambao walitamani sana waweze kufika katika ibada lakini wameshindwa kwa sababu mbalimbali. Sio kwamba wametaka tu kubaki nyumbani au vipi, lakini kuna sababu nyingi ambazo wameshindwa. Lakini wewe Mungu amekupa upendeleo. Hebu mshangilie Bwana kwa makofi mengi mengi. Tumshangilie Bwana kwa ajili ya hiyo neema ambayo amekupa. Naitwa Thomas Kagini. Mimi ni kijana wa hapa Kwembe na ni mwimbaji wa kwaya vijana pale. Bwana asifiwe. Amina. Basi tutafakari neno la Bwana ambalo Mungu ametupa leo kwenye sikukuu yetu sisi vijana. Vijana, Bwana asifiwe. Bidii ya kijana, bidii ya kijana. Bado sijasikia vijana. Bidii ya kijana. Amen. Amen. Bidii ya kijana, mafanikio ya kanisa. Tumepewa hili somo kulitafakari. Bidii, tuangalie bidii yako kijana, lakini tuangalie kwa habari ya mafanikio. Mungu wetu apewe sifa. Katika Zaburi ambayo tumeisoma leo, Zaburi 119 ukianzia ule mstari wa 9 pale, imezungumza jinsi gani kijana aisafishe njia yake. Ni namna gani? Kwa kutii akilifuata neno la Bwana. Hiyo ni Zaburi ambayo tumeisoma na mistari inayoendelea pale. Lakini mstari wa 11 anasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Zaburi. Waraka tuliousoma, waraka kwanza wa Yohana sura ile ya 2 ukianzia ule mstari wa 13 na kuendelea pale. Mstari ule wa 13b anasema, nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mmemshinda yule mwovu. Akaishia hapo, akaenda mstari wa 14b. Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu. Cha kwanza, mnazo nguvu. Akaendelea, sio nguvu tu, lakini neno la Mungu lipo ndani yenu. Hakuishia hapo, akasema lakini kwa sababu ninyi vijana mmemshinda yule mwovu. Haleluya. Naomba nizungumze mambo machache hapa ambayo tunatamani leo kama sikukuu yetu sisi kama vijana, na si vijana tu, wewe uliyeingia katika ibada hii ya leo, Mungu anataka kusema nini kwa habari yetu, kwa habari ya bidii yako na mafanikio yako. Bwana asifiwe. Tangu mwanzo, tangu kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alivyomuumba mwanadamu, alimuumba mwanadamu ili afanye kazi. Bwana Yesu asifiwe. Na hiyo ni kwa mujibu wa kitabu cha Mwanzo sura ya 2 mstari wa 15. Mungu alimuumba mwanadamu akamweka katika bustani ya Eden ili apate kuilima na kufanya nini? Kuitunza. Kuilima na kuitunza, ile ilikuwa ni kazi. Kwa hiyo alimpa kazi ya kufanya. Kwa hiyo swala la kazi, swala la kufanya kazi Sio ni swala ambalo ni la wewe kutaka au kutokutaka. Swala la kufanya kazi ni swala la kimungu. Haleluya. Ni swala la kimungu kufanya kazi. Kwa hiyo kama haufanyi kazi yoyote ile, sizungumzie hapa kwamba uwe umeajiriwa au vipi. Kuna shughuli mbalimbali ambazo zipo kwenye maisha yetu ya kila siku. Nyumbani mwetu tunamoishi kuna shughuli mbalimbali tunazozifanya. Unaweza ukafanya tu tathmini kwamba hivi mimi pale nyumbani ninafanyaje kazi? Mimi pale nyumbani ninaishije? Je, ninafanya kazi au sifanyi kazi? Hilo swali unaweza ukawa nalo. Bwana asifiwe. Na wazazi wanajua kabisa kwamba hata katika watoto ulionao unajua kabisa mwanangu fulani kwa kweli ni mzigo. Na hapa tungesema kwamba mzazi mmoja mmoja angesema fulani, mwanangu fulani ni mvivu. Kwa hiyo swala la kufanya kazi ni swala ambalo ni la kimungu ambalo kila mmoja wetu anapaswa kufanya kazi. Lakini Mungu alitaka pia mwanadamu katika kufanya kazi hizo ambazo anazifanya, mwanadamu aweze kujipatia riziki kutokana na hizo kazi anazozifanya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunapata riziki au unapata riziki kutokana na kazi unazozifanya. Kazi ya saa ambayo inakupa riziki ya haki ndiyo Mungu anayoitaka. Kuna kazi zingine ambazo hazimpi Mungu tukufu, hata kama unapata riziki lakini hazimpi Mungu tukufu. Mungu hapendezwi na hiyo kazi. Mungu anapendezwa na kazi ya haki inayompa yeye utukufu, sio kwa vipimo vya udhalimu. Sio mali ya wizi. Sio kwenda. Mungu anapendezwa na kazi inayompa yeye utukufu isiyo na vipimo vya udhalimu ndani yake. Kwa hiyo Mungu anasema kwamba katika maneno yake ya kwamba anapendezwa na mwanadamu anayefanya kazi, lakini mwanadamu yule ambaye anafanya kazi ambayo inampa yeye utukufu na wala si katika hali ya udhalimu. Na ndio maana katika kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 anaendelea kuonyesha kwamba mwanadamu alipewa kazi, na baada ya Mungu kuwa ameviumba vitu vyote akasema akaviona kwamba ni vyema, alifanya nini? Alimpa mwanadamu uwezo wa kuweza kuvitawala na kuweza kuvimiliki kwa sababu vilikuwa ni vyema machoni pake. Tunakumbushwa kwa habari ya kazi tunazozifanya kuweka bidii ili tuweze kufanikiwa zaidi. Yawezekana ni kweli tunafanya kazi, lakini bidii ni kitu cha msingi sana. Najaribu kuangalia katika kitabu kile cha Wathesalonike wa kwanza sura ya 2 mstari wa 9. Mtume Paulo anajaribu kuelezea watu wa Thesalonike, anajiweka wazi kwamba kwa kipindi ambacho yeye alikuwepo pale na watumishi wengine, jinsi ambavyo walijituma katika kufanya kazi kwa bidii. Anaeleza pale ya kwamba nyinyi wa Thesalonike mnajua ya kwamba mimi Paulo nilipokuwepo kwenu tulifanya kazi usiku na mchana ili tusiweze kumlemea mtu awaye yoyote. Kwa hiyo huyu alikuwa ni mtumishi wa Bwana na ameenda mahali kufanya huduma, lakini katika kufanya huduma kwake alipofika pale hakutaka tu kwamba kwa sababu yeye ni mgeni akaridhika akakaa tu. Alichapa kazi usiku na mchana. Utasoma wenyewe Thesalonike wa pili mstari wa 9 uone. Anasema tulifanya kazi usiku na mchana, usiku na mchana. Anaonyesha bidii. Anaonyesha nini? Bidii. Ni nani leo kati yetu anayepiga kazi usiku na mchana? Ni nani anayeacha usingizi akapiga kazi usiku na mchana? Anasema hatukutaka kumlemea mtu awaye yoyote. Anaendelea ule mlango wa pili, ule mstari, mlango sura ya Wathesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 10 na wa 11, anasema hivi. Paulo anajaribu kuonyesha ya kwamba umuhimu wa kazi kwa mtu awaye yoyote. Anasema ikiwa mtu wa kweli hataki kufanya kazi, basi asile chakula. Afanye nini? Asile chakula. Kwa hiyo usipofanya kazi na unataka kula, wewe unataka kula nini? Kilichotoka wapi? Alichofanya nani? Vijana, Bwana asifiwe. Bidii ya kijana, mafanikio ya kanisa. Unataka ule nini?
Kilichotoka wapi, alichofanya nani. Vijana tunakumbushwa kwa habari ya kufanya kazi kwa bidii. Katika wakati tulionao, ulimwengu tulionao sasa unatuhitaji sana kuweza kufanya kazi kwa juhudi, na wala sio kazi tu ambazo tunasubiria kuajiriwa kwamba unajua mimi nimemaliza chuo juzi juzi, alafu mimi na PhD alafu na degree, alafu unajua nilifikiri kwamba baada ya kumaliza chuo mimi nitaenda kufanya kazi BOT, alafu au vipi nitaenda kufanya kazi CRDB, nitaenda kufanya kazi NMB, unajua nitaenda kufundisha chuo fulani. Ulimwengu umebadilika sana. Tunahitaji kuchapa kazi kwenye mazingira tuliyopo. Ikiwa ni kufuga fuga, ikiwa ni kulima lima, ikiwa ni kufanya kazi yoyote inayokuingizia kipato, fanya. Vijana wametuonyesha hapa kwenye igizo, kuna mtu mmoja amepita hapa akitembeza chai, kuna wengine wanacheza draft hapa. Kuna wengine wanacheza draft, kuna wengine wanauza uji, wengine wanauza karanga, wanafanya nini? Wanatafuta kipato, lakini ni kwa haki. Ile ni bidii. Anaona kwamba kukaa tu mimi siwezi, lazima nitafute kitu ambacho kitanipa mimi riziki. Tunapaswa kuchapa kazi. Bwana asifiwe vijana. Tuchape kazi, tufanye kazi. Na unapofanya kazi unafanikiwa wewe, na kanisa linapata mafanikio, kwa sababu wewe mwenyewe ni kanisa, lakini kanisa kama taasisi inapata mafanikio. Hapa tukisema kwamba tuna swala la ujenzi, kwa sababu vijana wanachapa kazi, anasema mimi nitatoa milioni 3 kwa ajili ya nguzo. Anasema mimi nitafanya hili kwa ajili ya Bwana. Mimi nitafanya hili kwa ajili ya Bwana. Nini? Kwa sababu kuna vijana wanapiga kazi, vijana wanafanya bidii katika kazi na wanapata vitu vya kuweza kurejesha kwa Bwana, kusema Mungu, ninashukuru kwa kile ambacho umenibariki kwacho. Lakini kwa mtu mvivu ambaye anafikiria asubuhi aende kucheza draft, anafikiria asubuhi aende kwenye vijiwe, huyu mtu, Mtume Paulo anatushauri. Paulo anatushauri. Mstari wa 11 Paulo anasema kwamba katika Thesalonike wa pili sura ya 3 mstari wa 11 anasema hivi, tumesikia watu wa kwenu ya kwamba wapo wasioenenda kwa utaratibu, ambao hawana shughuli za kufanya wenyewe, ila wanajishughulisha sana na mambo ya wengine. Kuna watu wanajishughulisha sana na mambo ya, tuseme hapo, kuna watu wanajishughulisha sana na mambo ya, lakini hawafanyi kazi, hawana kazi. Wakiamka asubuhi ni kufikiria kwa habari ya umbea. Nitaenda wapi nipate umbea, niende nikaseme pale, nitafanya nini nipate wapi? Yaani yeye kazi yake ni kusikiliza tu habari ya kwamba nipate wapi habari, alafu hii habari niende nikaitoe wapi. Hana kitu kingine cha msingi. Asubuhi mpaka jioni hana cha kufanya, anashughulika na mambo ya wengine. Katika kushughulika na mambo ya wengine unapata nini? Wakati wenzako wanawaza kwa habari ya biashara, wewe unawaza umbea. Mwingine anafikiri kwamba nitafungua kampuni kubwa, wewe unapiga umbea. Mwingine anasema mimi nitakuwa mtu mkubwa sana katika huduma yangu, wewe unapiga umbea. Anafanikiwa, unasema ameenda kwa waganga. Wewe ndio mchawi. Wewe ndio mchawi, kwa sababu hutaki kufanya kazi. Wenzako wakifanikiwa unaanza kusema oh, maneno maneno maneno. Hayakusaidii chochote, hayatusaidii chochote. La msingi ni kufanya kazi, tuweke bidii katika kazi. Pale ofisini unapofanya, ili uweze kupandishwa cheo unahitaji kuchapa kazi kwa bidii. Hakuna bosi anataka mfanyakazi mvivu. Yaani uwe unafanya kazi kwenye ofisi yoyote ile, lazima uonyeshe kitu cha tofauti kitakachokufanya wewe au kitakachomshawishi bosi aone kwamba wewe unachapa kazi kwa bidii na unastahili kupewa nafasi fulani. Yawezekana kuna mahali hata katika ofisi unayofanya unaona kuna mtu anazidi kupanda vyeo, ukafikiri kwamba kuna nini. Ukikaa ukauliza, siri sio kitu kingine, uchapaji kazi kwa bidii. Bidii ya kijana, mafanikio ya kanisa. Tuchape kazi kwa bidii. Mungu anapendezwa na bidii. Na kitabu cha Mithali kinatufundisha na kinatuelekeza ya kwamba Ndio utakao tawala. Bwana asifiwe. Mkono wa mtu mwenye bidii ndio utakao tawala. Mkono wa mtu mwenye bidii ndio utakaofanya nini? Utakao tawala. Ila mkono wa mtu mvivu utalipa kodi, utatoa kodi. Sasa mtu mwenye bidii anatawala, alafu mtu mvivu anafanya nini? Analipa kodi. Mithali 6:6 anatufundisha ya kwamba sisi wavivu, wale ambao ni wavivu, anasema twende kwa chungu tukajifunze. Tunafahamu chungu eh? Twende kwa nani? Kwa chungu tukajifunze. Hana akida, hana msimamizi, lakini anachapa kazi. Anachapa kazi na anaweka hata akiba ya chakula. Anacho kitu cha kukiweka. Wewe mvivu ambaye hauna cha kufanya, utaweka akiba ya chakula, utatoa wapi? Kuna akiba ya chakula utaipata, utatoa wapi chakula? Utaweka akiba, wewe utatoa wapi? Wewe ambaye asubuhi ukiamka unasema ngoja nilale kidogo, usingizi. Kuna watu hapa wanaamka saa 4, saa 5. Wapo nyumbani, wanaamka asubuhi, wanaenda kunywa chai saa 4, wanarudi wanalala. Yaani hawana cha kufanya. Pale nyumbani tu kwa kabisa mpaka wazazi wanaona tungekuwa na mahali ya kupeleka huyu mtoto ningempeleka. Maana kwa kweli umekuwa ni mzigo mkubwa. Upo tu, wewe ni consumer, yaani wewe ni wakula tu. Wewe ni kula tu. Mpaka wanashinda kukupa majina magumu, wewe ni parasite. Sasa wewe kupe, kwa sababu unakula tu hakuna kitu unakifanya. Ili kuepuka hayo majina yote hayo, tunapaswa kufanya nini? Kufanya kazi kwa bidii. Mithali 21 mstari wa 5 tuliosoma anasema mawazo ya mtu mwenye bidii huelekea utajiri. Mtu mwenye bidii, mawazo ya mtu mwenye bidii anawaza utajiri. Anawaza nini? Utajiri. Yaani mtu mwenye bidii yeye anawaza utajiri, kwamba nitafanyaje, nitafanyaje. Yaani kwenye kichwa chake usiku na mchana ni mawazo ya kwamba ninatoboa namna gani, ninatokaje hapa. Huyo mtu nasema wazo la mtu mwenye bidii anaelekea utajiri. Sasa kuna wale ambao hatutaki kufanya kazi, tunataka tulale maskini tuamke matajiri. Yaani unalala maskini unataka uamke tajiri. Alafu kuna wale ambao tunataka kufanikia simple, ya kufanikiwa kirahisi tu, kwamba hauna juhudi yoyote lakini unataka kufanikiwa. Hutaki kufanya kazi lakini unataka mafanikio. Sasa unafanikiwaje? Sema unataka kufanya kazi, unataka kupendeza. Ufanye kazi, unataka ufanye hiki. Ufanye kazi, unataka nyumba nzuri. Hivyo unavipataje? Hapana. Neno linatukumbusha kwamba haya yote tutayapata endapo tu tutabadilisha mtazamo wa mawazo yetu, tutabadilisha fikra tulizonazo. Badilisha wazo hapo mahali ulipo, kwamba inawezekana kuna mahali fulani nilikuwa nimekwama katika wazo, lakini neno leo linatukumbusha kwamba bidii yetu ndiyo ambayo itatupa nini? Utajiri. Bidii yako ndio inayokupa utajiri, bidii yangu ndio itakayonipa kufanikiwa, na utajiri ndio kufanikiwa. Na tajiri wa kwanza, utajiri wote unapatikana kwa nani? Bidii katika kumtafuta Mungu, bidii katika mambo ya Mungu. Nimezungumza katika bidii ya mambo ya kawaida tunayoishi nayo, shughuli, kazi za kawaida tunazozifanya katika mazingira yanayotuzunguka. Lakini pia katika hayo yote tunayoyafanya, hautaweza kufanikiwa kwa viwango vile ambavyo Mungu anavitaka kama hauna juhudi katika Mungu. Jinsi gani kijana aisafishe njia yake? Ni kwa kutii akilifuata neno la Mungu. Moyoni mwangu nimeliweka neno lako nisije nikakutenda dhambi. Haya mambo yote yanakuja na yanafanikiwa kwa viwango endapo tu tumemtanguliza Mungu na tumemfanya Mungu kuwa namba moja katika yale tunayoyafanya. Ukimfanya Mungu kuwa wa kwanza katika yote unayoyafanya, utaona kustawi, utaona kufanikiwa na utaona kubarikiwa katika jina la Yesu. Utaona kustawi, utaona kukua, utaona kuongezeka, kwa sababu Mungu ndio chanzo cha yale yote ambayo unabarikiwa kwayo. Kwa hivyo Mungu awe namba moja katika hayo ambayo unayafanya. Ukifanya hayo, basi mafanikio yanakuja kwako. Lakini sio hivyo tu, anasema ya kwamba katika ile Wathesalonike waraka wa kwanza wa Yohana anasema Nimewaandikia ninyi vijana kwa sababu mnazo nguvu, lakini mmemshinda adui, lakini neno la Mungu lipo ndani yenu. Sikia hili neno nilikuwa nikilitafakari na ni mara nyingi tumekuwa tukilitumia sana. Nimewaandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu, linatufariji. Lakini uhalisia kwamba ukitaka kutafakari nguvu zetu vijana hazipo. Usije ukajifariji kwenye hilo neno. Ukitaka kujua ya kwamba nguvu zako unazo au hauna, nguvu za Mungu hazipatikani kwa kufanya kazi ya kulima. Nguvu za Mungu zinapatikana kwa kutafuta uso wa Bwana, kukaa na Bwana, kutafuta uso wa Bwana. Ukitafuta uso wa Bwana utasema hehe. Ukitaka kuthibitisha, thibitisha katika Efeso sura ya 6 anzia mstari wa 10 na kuendelea. Anasema hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Sio hapo tu anasema silaha zetu si kupigana vita vyetu sio vya damu na nyama. Nenda na nguvu ya mwili. Kwa sababu amesema vijana mna nguvu. Sasa nenda katika ulimwengu wa roho ukapigane na nguvu za mwili. Hatupigani katika namna ya mwili, tunapigana katika namna ya roho. Unapopigana na adui kwa namna ya roho ukashinda, utasema yes, Mungu yupo pamoja na mimi, ananisaidia kwa sababu ameachilia nguvu ndani yako. Lakini nguvu tu ya kujifariji kwamba nimeandikia vijana kwa sababu mnazo nguvu, tukaishia hapo. Hapana, tuwe na nguvu za rohoni. Tutafute neno la Bwana kama neno lililotukumbusha, tuweke neno la Bwana ndani yetu. Kiweka ndani neno la Bwana ndani yako, nguvu za Mungu zinakuja ndani yako. Zaburi ya 105 mstari wa 4 anasema mtakeni Bwana na nguvu zake. Mtakeni Bwana na nguvu zake. Kwa hiyo ukimtaka Bwana, wewe ukimtaka Bwana, nguvu za Bwana zinakuja ndani yako. Ayubu 21:22, mtakeni anasema kwamba mtafuteni sana Bwana, tafuteni sana kumjua Mungu ili upate kufanya nini? Kufanikiwa. Ndipo hayo mema yatakapo, mjue sana Mungu, ndipo hayo mema yatakapokujia. Hakuna mema yatakuja mbele zako kirahisi kama hatumtafuti Mungu. Tumtafute Mungu, tuweke juhudi katika mambo ya kawaida, kazi za kawaida, lakini tuweke juhudi katika kumtafuta Mungu. Daudi hakumpiga Goliath kwa sababu alikuwa na nguvu ya mwili. Daudi alikuwa ni mdogo sana, lakini kilichokuwemo ndani yake ilikuwa ni nguvu ya Mungu. Haiwezekani ukaenda kupigana na mtu mwenye majeshi, wewe ukaenda na jiwe. Haiwezekani katika hali ya kawaida. Lakini iliwezekana kwa sababu nguvu ya Mungu ilikuwa ndani yake. Anasema Goliath, mimi nitakupiga kwa jina la nani? Bwana wa majeshi uliyetukana. Haikuwa rahisi kusema kwamba unaenda kumpiga mtu kwa jina la Bwana. Lazima kuwa na kitu cha tofauti ndani yako. Tuwapate vijana wanaosema kwamba sisi pamoja na mabadiliko ya mifumo ya dunia, pamoja na kwamba wakuu wa nchi wanasema, lakini mimi nitasimama na jina la Bwana wa majeshi. Vijana wako wapi? Vijana wako wapi wenye ujasiri wanaosema mimi nitasimama na jina la Bwana? Wakileta ushoga nitasimama na jina la Bwana. Wakileta mifumo yoyote iliyo kinyume na Bwana nitasimama na jina la Bwana. Wako wapi vijana? Wako wapi wanaosema nitasimama kama Shadraka, Meshaki na Abednego waliotupwa katika tanuru la simba, wakasema hapana, Nebukadneza sikia, pamoja na kwamba umetushika unatutupa katika tanuru ili hapa la moto, basi kama ni hivyo, Mungu tunayemtumikia atatuokoa na huo moto. Wako wapi hao vijana? Tuwaone wakipiga makofi wakisema sisi pia katika Bwana, katika Bwana. Wako wapi hao vijana? Wako wapi hao vijana? Tuwaone wakisema sisi hapa, wakisema sisi hapa, wakipiga makofi na vigelegele kwa ajili ya Bwana wa majeshi. Ufunuo sura ya 2, sura ya 12 mstari wa 11 anasema wale watu walimshinda yule adui kwa sababu ya lile neno la ushuhuda lililokuwa ndani yao. Una neno gani la ushuhuda? Tuulizane, una neno gani la ushuhuda ndani yako? Neno gani la ushuhuda? Unashuhudia nini? Yaani unashuhudia kitu gani? Una neno la Mungu la kuweza kushuhudia? Una chochote cha kumwambia mtu kwa habari ya Mungu? Una neno lolote ambalo umeliweka kwa ajili ya akiba ya kwako kwamba naweza nikamshuhudia mtu, hata adui akija anasema kwamba hapa kuna neno. Tafakari.
Tafakari tu, alafu neno hili linatukumbusha kwamba tuweke juhudi katika mambo ya Mungu, weka juhudi katika mambo ya nani? Ya kwako ya kawaida. Tusiweke juhudi tu katika mambo ya kwetu ya kawaida, tukasahau kuweka juhudi katika mambo ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yusufu, vijana hapa wamesema Yusufu alifanya nini? Yuko wapi kijana shupavu mwenye imani aliyekimbia nini? Aliyekimbia nini? Aliyekimbia nini vijana? Aliyekimbia. Amina. Mungu atubariki. Yuko wapi kijana mwenye imani aliyekimbia zinaa? Aliyekimbia nini? Zinaa. Yapo mambo mengi machafu yanayoendelea katika ulimwengu huu. Katika kile kitabu cha Yohana wa kwanza tuliyosoma pale chini, anaendelea anasema, usipende dunia na mambo yaliyopo ndani yake. Mtu akipenda dunia, kumpenda Baba hakupo ndani yake. Kwa sababu katika dunia ndipo kuliko na kiburi, ndiko kuliko na tamaa ya mwili na tamaa ya macho. Kipenda dunia kuliko Mungu, kumpenda Baba hakupo ndani yake. Mungu wetu anatamani kuona tunafanikiwa kiroho na tunafanikiwa kimwili, kama alivyotuamuru katika kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza 26 pale na kuendelea, ya kwamba tumepewa hayo mamlaka ya kuweza kumiliki na kuvitawala vitu vyote ambavyo Mungu ameweka chini ya jua, ili tuweze kujipatia nini? Utajiri. Tupate kupata utajiri. Akili zetu, mawazo yetu yamwelekee Bwana, tumtafute Bwana ili Mungu apate kutupa huo utajiri. Karama tulizo nazo, kuna watu ambao wana karama nzuri, kuna watu ambao wana vipawa, Mungu amewapa vipawa vingi vizuri sana, lakini hawavitumii kwa ajili ya Bwana. Bidii yako katika karama, weka bidii kwenye hiyo karama ambayo Mungu amekupa. Kuna watu ni waimbaji wazuri, kuna watu wana huduma mbalimbali, lakini hizo huduma wamezilaza, hazifanyi kazi. Tunakumbushwa kuweka bidii katika karama. Kilichomuondoa Yusufu gerezani sio kwamba ni kitu kingine, lakini ni ile uwezo na hekima ambayo Mungu alimpa ya kuweza kutafsiri ndoto. Kwa sababu Farao alivyoota ndoto hakupata mtu mwingine wa kuweza kutafsiri, ila Yusufu Mungu aliachilia hicho kitu, ni karama ambayo ilikuwa ndani yake. Akaenda kwa mfalme akatafsiri ndoto, akasema, Yusufu sikiliza, toka gerezani na kuanzia leo sikiliza, kwa sababu tafsiri hii ndoto umekuwa waziri mkuu katika mji huu. Yusufu kilichomfanya awe waziri mkuu sio kitu kingine, uwezo ambao alipewa na Mungu wa kutafsiri ndoto ya mfalme na kumtafsiria mfalme ya kwamba mfalme, sikiliza, kuna miaka 7 ya njaa, miaka 7 ya nini? Ya chakula. Kwa hiyo cha kufanya mfalme, sikiliza, weka chakula akiba miaka 7 ili njaa itakapokuja kwa ajili ya miaka 7 wewe una chakula. Tafuta mtu mwenye hekima. Hakusema unipe mimi. Yusufu alikuwa ni mnyenyekevu, anasema mfalme, sikiliza, weka mtu. Mfalme akasema ni wewe na kuweka, simama kwa miguu yako.